Serekali imeombwa kuona umuhimu wa kuhifadhi na kutangaza historia ya Tanga ili iweze kutumika kama fursa ya utalii na kuweza kuongeza pato la mkoa na taifa kwa ujumla. Tanga ni moja ya mikoa ambayo ina vivutio kadhaa vya utalii ambavyo havijaendelezwa ipasavyo. Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Wanahistoria Tanzania, Dr. Oswald Masebo, wakati akifungua mjadala katika kongamano la kitaaluma la kujadili historia ya Vita Kuu ya Kwanza iliyojulikana kama Vita ya Tanga. Kongamano hilo limeandaliwa na Chuo Kikuu cha Eckernforde. Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo cha Eckernforde Profesa John Kango amekiri kuwa mkoa wa Tanga bado haujaendelezwa ipasavyo kuvutia watalii.
Itisha hili kongamano kwa kutambua dhima yetu kama chuo kikuu, kwa sababu dhima ya chuo kikuu ni kuhakikisha kwamba taaluma zinaibuliwa kwenye maeneo ambayo tupo. Sasa tangu tumekuja hapa 2010 bado kuna mambo mengi ambayo ni ya kihistoria, mambo ya kisanaa, mambo ya michezo na mambo ya utamaduni ambayo yako sana Tanga, very rich hapa Tanga, lakini bado sisi kama university ilikuwa bado hatujaweza kuyaibua.
Wadau wa uhifadhi wa makumbusho ya Tanga wamesema bado ipo changamoto kwa idara inayohusika na mambo ya kale kuweka kumbukumbu ambazo zinaweza kutumika kwa utalii na upande mwingine elimu kwa Watanzania.
Iimarishe na itoe matangazo kwa wingi kuhusu utalii wa kihistoria, kwa sababu watu wengi wanaona hivi vitu wanapita, hawajui kwamba hii ni hazina kubwa inaweza kutuletea watalii kwa mji wetu mkuu wa Tanga, kwa sababu watu wengi huwa mara nyingi wanasema Tanga hakuna kitu, lakini si kweli. Tanga kuna utajiri mkubwa sana wa kihistoria ambao popote katika hii Tanzania huwezi kupata utajiri wa kihistoria hasa wa vita kuu ya kwanza.